Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la wazira lahu, la mu'ina lahu, la shabiha lahu, la mathila lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa maulana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia mara nyingine tena tukawa hai mpaka tukaikuta Ramadhani ya mwaka 1446, mwaka 2025. Hii ni neema kubwa sana. Kama utakumbuka Ramadhani iliyopita ya mwaka jana, nilikuwa nikiraddid baadhi ya maneno ya kuonyesha kwamba tuna bahati, na pia niliwahi kusema maneno ya kuonyesha kwamba wengine kuna uwezekano kwamba hatutoipata Ramadhani inayokuja. Nikasema huenda ikawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakupa fursatun akhira katika hii Ramadhani, kupa last chance. Na maneno haya baadhi yetu ambao tulikuwepo katika darsa yamethibitika kiasi kwamba Ramadhani hii hatunao, washakwenda mbele za haki, tushawazika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awarehemu. Lakini mara hii inaweza ikawa ni zamu yangu mimi na zamu yako wewe, kwamba Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya mwisho katika hii Ramadhani. Yasikilize vizuri maneno haya, huenda yakakuhusu, yakanihusu, yakamhusu mtu yoyote mwingine ambaye atakuwa anatusikiliza. Huenda ikawa hii ni Ramadhani yako ya mwisho. Na tukisema hivi hatutishani, tunazungumzia ule ukweli, tunazungumza reality ya life ambayo tunaishi. Al-a'maru kulluha biyadillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kujua umri wangu na wako utakoma lini. Sote tuliokuwa hapa hatujui tutaondoka lini. Kwa hiyo hizi ni nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, kwa sababu ukipewa nafasi ya Ramadhani umepewa nafasi ya kuzidisha uchamungu wako na mema yako yatakayokufaa kesho akhera. Kwa sababu upate ile Lailatul Qadri moja tu ambayo umeambiwa ni khairun min alfi shahr, wewe utakuwa mbali sana. Kwa hiyo tumia vizuri msimu wa kheri kama huu, na moja katika njia za kuitumia vizuri msimu kama huu Ni kukutana kama hivi tukakumbushana, ni kusoma Qur'ani kwa wingi, ni kufunga, ni kutoa sadaka kwa wingi, ni kulisha, ni kualika watu futari, ni kufanya mambo ya kheri katika msimu huu ambao Mwenyezi Mungu angalau amekupa uhai, unaendelea kupumua. Mimi katika Ramadhani hii nimepanga kujikumbusha mwenyewe na kuwakumbusha ndugu zangu mambo ninayoyaona ni muhimu sana katika maisha yetu, na ningeomba utulivu wenu na uvumilivu. Nina nukat au nukta kama zinaweza zikafika 10 ambazo nimeziona kwamba nizilete mbele yenu, nizizungumze, zitatue mmoja katika matatizo makubwa ambayo jamii yetu imekumbwa nayo. Darsa hizi ambazo insha Allah zitaendelea kuanzia leo na kesho mpaka pale nitakapomaliza haya ambayo nataka kuyazungumza au likitokea jambo lolote lingine. Anwani ya darsa hii ni asbabu inhirafi alkhuluqi inda al-atfal au al-awlad, yani sababu zilizopelekea kupinda kwa watoto kimaadili, wa mualajatuha, na tukipata nafasi na solution zake. Yani katika hizi darsa ambazo zitaendelea kuanzia leo mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, nitataja na kuzigusia baadhi ya sababu ambazo zimepelekea watoto wetu kupinda, kukengeuka, kuharibikiwa katika maadili na tabia, na solution zake au ilaji, yani utatuzi wa matatizo hayo. Yoyote katika sisi hili jambo linamhusu, hata kama hana mtoto. Kama huna mtoto, una mtoto wa ndugu yako. Kama huna mtoto, una mtoto wa babu yako, wa ami yako, wa mpwa wako, wa dada yako, wa shemegi yako. Sote tunahusika katika sababu moja au nyingine ya kuwalea watoto. Tunasema watoto kwa sababu watoto ni moja katika mambo yanayouma sana katika maisha yetu. Watoto ni moja katika mambo yaliyokuwa yanashughulikiwa sana na wazazi na jamii na hata serikali. Utaona kuna mambo serikali inaingia kazini na kuingia hasara mara nyingine na kuingia shughulini kwa ajili ya kupanga na kutengeza better tomorrow ya watoto, yani kesho iliyokuwa ni bora. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo tukisoma kule Kenya, kulikuwa kuna kipindi kila wiki serikali ya Mzee Moi ilikuwa ikipeleka maziwa katika shule zote Kenya nzima. Haya maziwa ambayo sisi leo tunakunywa pengine mara moja kwa wiki, chai pengine ya maziwa ni tunu, basi serikali ilikuwa ikileta maziwa. Nakumbuka tulikuwa tukipewa kila siku, nafikiria Alhamisi, kitu kama hicho, linakuja lori linamwaga maziwa shuleni, watoto wanaenjoy, wanakunywa maziwa, kitu ambacho ni nadra. Siku hizi huwezi kupata hivyo vitu, vipo na hakuna, yamekatika kutokea wakati huo, hakuna tena. Lakini nasema ni mfano wa serikali vipi mara nyingine inaingia kwenye gharama kwa ajili ya kuwafurahisha watoto. Na serikali nyingi zinafanya miradi, wanajenga skuli, wanajenga hospitali, wanajenga hospitali ya akina mama. Yote Ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto.